Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Naam, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji. Allah mtukufu anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Kuna vitu viwili, kuna mapenzi na kuna huruma. Manake watu wawili hawa wanatakiwa kadhalika wahurumiane. Huruma ina nguvu zaidi kuliko mapenzi. Huruma ndiyo inayojenga mapenzi. Manake mtu akiwa na huruma, atakapomwona mwenzake ana tatizo, ile huruma yake itamfanya amjali, na katika kumjali ndipo mapenzi yanapatikana. Mke anaumwa, muulize, mke wangu unaendeleaje? Vipi, kuna haja ya kwenda hospitali? Mpeleke hospitali. Kama una shughuli, una dharura yoyote, basi mwachie mazingira mazuri ya yeye kwenda kupata matibabu. Lakini kama hauna udhuru wowote, hauna dharura yoyote, ni vema zaidi ukamkamata mkono moja kwa moja ukampeleka hospitali. Anaumwa na wewe bado una uwezo wa kupika, kuandaa chakula, tengeneza chakula, andaa chakula, mkaribishe mkeo, na ikiwezekana mlishe, manake anaumwa. Na haijalishi tu kwamba akiwa anaumwa, hata katika hali za kawaida mlishe chakula mara moja moja, na wewe mwanamke kadhalika mlishe chakula mumeo mara moja moja. Baadhi ya watu wanandoa mara ya mwisho, mwanzo na mwisho, yani kila mmoja kumlisha mwenzake ni siku ya ndoa. Naambie kata keki mlishe, anakata mwanamume anamlisha mwanamke, na anakata mwanamke anamlisha mwanaume. Baada ya hapo hilo zoezi tena halipo. Kwa hiyo haya mambo madogo madogo tuendelee kuyakamata, ndio yanayotengeneza mapenzi. Akiwa naumwa, akiwa mzima, mara moja moja weka utaratibu wa kulishana, wekeni utaratibu wa kulishana. Lakini kubwa zaidi kuhurumiana. Si mwanamke anaumwa bado mikazi yote unamwachia yeye aifanye. Kusaidiana, kuhurumiana ndiko kuna kuendelea kutengeneza mapenzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa.